Continue informing you now. Azimio leader Raila Odinga earlier on met a section of religious leaders from Nairobi. Let us listening.
Kwa hivyo sisi tumesema tutasema ukweli, maanake ukweli itatuweka wewe huru, sio? So we always stand by the truth. And I was so happy when Tim told me that we are coming to meet with leaders of the church here. Na mimi nimekutana hapa, tumekuwa wengine wenu tumekutana wakati mwingine. Hapa tulikuwa mbeleni, tulikuwa na kwanga hapa na Gumo, Fred Gumo. Siasa kali ilianza Nairobi hapa 1992. Baada ya multi-party kurudi hapa. 1992 hapa Nairobi kulikuwa ile upepo mkali ya Ford Asili. Ilifagia Nairobi yote. Mimi peke yangu ndio nilichaguliwa kule Lang'ata, na hapa Westlands kulikuwa mhindi mmoja anaitwa Amin Walji. Haya yote yalienda na Matiba. Na Matiba hakuamini ya kwamba mimi nilishinda kule Lang'ata. Sasa manake yote ilikuwa ni Ford Asili. Na kule Makadara ndio kaingia Bwana Mutere. Mutere aliingia na Ford Asili. Lakini mimi niliingia na Ford Kenya peke yangu. Baada ya muda mfupi huyo Amin Walji akafariki. Alafu sasa kukawa na by-election. Fred Gumo akaja hapa. Lakini Gumo akashinda, akachaguliwa. Tukawa sasa wawili, mimi na Gumo, kutoka ng'ambo hili huku chini hapa Nairobi. Tukaanza kupanga siasa ya Nairobi hapa. Tukasema Nairobi ndio makao makuu ya Kenya. Na sio sawa watu wengine kusema hii Nairobi ni yetu peke yetu. Tukasema tunataka kuangalia kule upande ya councillors na upande ya wabunge. Tukapanga. Kwanza ni watu kujisajili kama wapigaji kura. Tulikuwa na watu wengi, lakini wengi wao walikuwa hawana kura. Tukapanga vile kura inachukuliwa hapa Nairobi. Sasa tukamwambia Gumo, hapa Lang'ata mimi niko na watu wengi hapa. Niko na Waluhya wengi hapa Kibera. Chukua hawa Waluhya wapeleke Westlands. Manake walikuwa wanamtisha yeye. Nikatoa wale wamekuja kutoka Westlands wamejisajili hapa kule Lang'ata, Kibra. Sasa hivi tunaenda kwa uchaguzi, wao wanasimamisha Mluhya aje mang'ana na mimi kule Lang'ata. Akiingia Kibera anaenda kule Soweto.